Leo ameweza kuwa pia hapa kwenye reality show ya Gigy. Kuja kumsupport mdogo wako. Hongera sana, umependeza brother Mpoki.
Da, mimi sija kupendeza mwanangu. Sija kupendeza. Yaani shati na hiki tu ndio sema nimependeza rafiki yangu.
Chini huku tukiangalia ni hatari kabisa.
Wapi sasa kuna hatari gani?
Kwenye kiatu.
Bwana, hebu mulika tuone hiyo hatari anayo.
Hebu mulika jamani, mulika chini tuone kiatu.
Tuone hatari gani hapa kaka? Acha kunijaza bwana.
Brother Mpoki, sio kweli bwana.
Twende kwenye pointi.
Tunataka tuzungumzie issue ya reality ambayo leo inaenda kuonyeshwa hapa, lakini tunataka tufahamu pia support yako kwa Gigy kwenye siku ya leo.
Kwanza mimi siwezi kuongelea issue ya reality kwa sababu sio yangu. Kwa hiyo mimi nimekuja kama mwaliko. Kwa hiyo mimi na nyinyi wote tutaona kinachoendelea. Lakini kumuongelea Gigy, Gigy Money ni mdogo wangu, ni msichana wa Kitanzania ambaye ana lifestyle yake. Kwa hiyo kuanzisha reality show nimeona ni sehemu ambayo inamfaa. Gigy Money ni mtu ambaye hayumbishwi na followers wake. Hayumbishwi na comment ya mtu akiamka akisema mimi nafanya hiki, nafanya hiki. Kwa hiyo mimi nimeona ni idea nzuri na amefiti sehemu ambayo anakifanya. Yaani kitu anachokifanya na kwa Gigy mwenyewe alivyo, it's all right.
Sawa, watu walikuwa na comment kabla hata ile tukio leo hatujaenda kuliona. Watu wanajiuliza kwamba kwenye hivi vitu ambavyo leo Gigy anatuletea kutakuwa na yale matukio ambayo tumeyazoea, fujo zake na michambo yake kwenye hii event, lakini pia watu tumemzoea Gigy ni mtu ambaye mwenye matukio ambayo sio mazuri actually. Nataka nipate comment yako Brother Mpoki kwa watu ambao wanamwangalia Gigy kwenye engo hiyo, kwa sababu hii ni reality, maisha ya mtu ambaye anaenda kuyaelezea. Unahisi tutapata zile ambazo purukushani tulizozoea?
Tutapata. Kwa sababu kila kitu kina mwongozo. Gigy atakuwa na producer. Sidhani kama anaweza kalitoa neno la mtaani akaingiza kwenye reality show, kwa sababu unavijua unavyopeleka kitu kwenye TV au on radio kuna ethics. Kumbuka kuna TCRA, kuna mambo ya maadili. Kwa hiyo mimi sidhani kama atafanya kitu tofauti na mwajiri wake anavyomtaka, kwa sababu mkataba wa Gigy aliosaini wote hatujauona kwamba kasaini akatukane au kasaini afanye cha maana. Kwa hiyo mimi naona yeye na bosi wake na producer atadeliver kile ambacho alichoambiwa, atafuata script. Kwa hiyo hayo mengine mimi siwezi kujibu kwa sababu mimi sio Gigy. Ya, wote hapa tumekuja kama watazamaji tuje kuona hiyo reality show itakuwaje, imetengenezwaje mfumo wake, kwa sababu hivi vitu sisi ni wageni ndio tumekuja kuviona. Vitu vingi tunavyovifanya sisi sasa hivi tumeviiga, na sio mbaya kuiga kitu kizuri. Tunaanza kuwa na reality show sasa, kama neno yenyewe linavyosema reality, kitu cha very organic, kitu asilia, mtu anafanya kitu the way alivyo, tulivyomzoea. Mimi nadhani Mungu amsaidie, Mungu amsaidie, amsimamie, afanye vile ambavyo producer wake na mwajiri wake amemtuma.
Tunataka tufahamu pia, tutegemee pia Watanzania pia tunataka tufahamu kwa pamoja.
Wewe unataka wewe na nani? Wewe unasemea Watanzania.
Na wasemea Watanzania.
Wewe ni mbunge wa Tanzania.
Sawa, Brother Mpoki, nataka tufahamu pia kuhusiana na wewe kwa sababu umeshakuwa kwenye game muda mrefu.
Mimi tena sio Gigy tena.
Wewe umekaa kwenye game kwa muda mrefu, tunataka tufahamu kama miaka 20 hivi.
Wewe unaweza ukawa nahisi miaka mingapi? Kama.
Miaka 20 na kisia. Tunaweza tukapata reality ya Mpoki?
Sidhani, sijui.
Kwa nini una?
Sijui. Sasa jambo ambalo yani wewe unaniambia hapa hapa tena nikwambie nafanya kesho.
Ni surprise hiyo.
Eh?
Ni surprise unataka kutupa.
Yani wewe umeniuliza sasa hivi, siwezi kusema chochote kuhusu mimi reality show au kusema nitalima au nitaanza kwa biashara ya kaosh, yani siwezi kusema sasa hivi bwana. Yani jitahidini mkimwita mtu kitu mmuulize hicho. Sasa mnataka tena na vingine tena jamani. Tuko kwenye reality show ya Gigy Money. Reality show ya Gigy Money kupitia Zamaradi TV ndio kilichotuleta. Tubezi humo. Mwingine jamani mwenye swali kabla sijaondoka.
Kuna mtu mwenye swali?
Bwana, mimi swali langu ni moja tu.
Asanteni bwana.
Reality TV la kuhusiana na event ya Zamaradi TV kuhusiana na Gigy Money kama mgeni mwalikwa pia.
La mimi la nani? Event hivi. Sasa mimi sija
Of course,
Ambao hata na wewe pia una majibu kwa sababu wote tumealikwa.
kabisa kabisa.
Ehe.
Ukitazama sasa hivi Zamaradi amewekeza sana katika kuwapa platform mastaa kama hivi kutengeneza reality show zao. Hii ina maana gani pia kwa tasnia nzima ya sanaa kwa ujumla kupata nafasi kama hizi za kutengeneza vipindi pia reality show?
Hii kitu ndo serikali ilikuwa inahimiza siku zote. Sio kila aliyesoma asubiri ajira. Zamaradi amepata platform ya kuajiri watu, tumpongeze kwa hilo kwa sababu kuna watu pia wameajiri. Hata wewe una usigeli bwana. Dada kazi umemwajiri. Kwa hiyo ni moja na wewe pia ni boss. Kwa hiyo Zamaradi anachokifanya ni upande tu wa tasnia ya habari, lakini ni kitu cha kumpongeza, tusimvunje moyo, ni kitu kizuri. Kusema hiki kidogo nilichopata nigawane na wenzangu ni kitu kizuri. Alafu kizuri zaidi kafanya kwa mwanamke mwenzie. Mtu kama kwa Gigy Money tunamjua alikuwa anaimba, Gigy Money alikuwa anafanya muziki, lakini anafanya maigizo, anafanya nini, amekuja kwenye reality show. Kwa sisi wote tumpongeze na tumbariki kwamba Mungu akamsaidie afanye vizuri.
Hayo ni maoni yangu, kama wewe pia una maoni yako.
Brother Mpoki, mimi nataka nifahamu kwa mimi lakini sio kwa Watanzania.
Lingine tena.
Lingine. Nadhani kuna watu ambao ulisoma nao na huko nyuma ulikuwa na mahusiano na watu wengine ambao sasa hivi hauko nao. Ikitokea umepata nafasi ya kumtambulisha mpenzi wako kwa sasa hivi unahisi iko sahihi? Ex.
Yaani mpenzi
Ukamtambulisha kwenye jamii kwamba jamani huyu ndo nilikuwa naye kipindi hicho sijawa Mpoki.
Ex.
Ex wako.
Fresh tu. Wewe unamjua mpaka?
Watu wanaweza wakasema Mpoki, kwa nini kipindi chocho hujatuambia unakuja kutueleza leo?
Ah, hiyo si makubaliano ya mtu. Unajua mtu sana anavyoamua tu. Kwa mfano sio ex tu. Mimi hata babangu wewe mjui. Umeona sasa? Kwa hiyo hapa nitambulishe sasa watu wawili. Ex wangu na babangu. Mamangu mkubwa unamjua? Umjui. Unaona? Kwa hiyo tutambulishe watu wengi sasa.
Sasa watu wanamwataki sana mdogo wako Diamond baada ya kwenda jukwani pale na kumtambulisha Sara kwamba bwana huyu ndo ile nyimbo akamwambie ndo ilitokea kwa huyu mwanamke. Watu wanasema kwa nini hujatuambia kipindi chote miaka 10?
Mimi sijabarikiwa kuona interview mwanangu. Hiyo mtu anamtambulisha huyo? Sijaiona. Nikiona ningeongea, lakini sijaiona.
Lakini kwa upande wako yuko sawa kwenye kumtambulisha kwa kipindi hiki.
Kwenye nini? Yeyote yule anaweza kumtambulisha mtu yeyote mradi asivunje sheria za nchi. Fresh.
Nashukuru sana bwana.
Bwana, shukrani sana.
Asante.